Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Bwana, mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka Yanga kuweza kumalizika na klabu ya soka ya Simba kuweza kukubali kuchezea kichapo cha bao 1-0 kupitia meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club ALI Kamwe ameweza kutoa neno mara baada ya Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 1-0, ambapo bao hili limeweza kuipa alama 3 Yanga na kusogea mpaka nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC wakiwa na alama 15. ALI Kamwe anasemaje? Cha kwanza ameweza kumposti kasimba kadogo ambacho kamenyonyoka, alafu akaandika hivi: tungekuwa na mabawa tungeruka kama nyanda wao, ila tuna upendo kwa kuwa sie ni waumini wa Mwenyezi Mungu kama Max Nzengeli. Basi salamu za upendo ziwafikie kwa kasi wananchi wote kama faulo ya Clatous Chama. Tutembee kwa makundi leo hii na ulinzi mkali kama Koplo Baka, Jobu, Eboka, yao yao. Hatuwezi kuchafua siku yetu, bora kama Diarra na clean sheet. Asanteni wananchi, mmeupigia mwingi kama Mudathiri haya, si ndio? Ma MVP kama Stephane Aziz Ki walio nje watulie, wapitie notes na wasome game kama Clement Mzize. Kwetu furaha tele, tuna enjoy falme kama Prince Dube. Tumeshinda ugenini na mimi na rais wa Yanga Sports Club tumeangalia mechi kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine huyo ni ALI Kamwe ambaye ameweza kutoa neno zito kwa wekundu wa Msimbazi mara baada ya klabu ya soka ya Yanga kuweza kutakata kwa mara nyingine tena mbele ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ambapo hii inakuwa mara ya tatu ya kwa Simba kupoteza katika mechi za ligi kuu ya NBC, yani mara tatu wamepoteza mfululizo mbele ya watani wao wa jadi, kwa sababu msimu uliopita walifungwa mechi zote mbili za Kariakoo Derby, na hii inakuwa ni mara yao ya kwanza tena kufungwa katika mechi ya ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tunaona kwa sasa Simba wameonekana kuwa wateja kwa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Nini maoni, nini mtazamo kwa kile ambacho amekisema ndugu ALI Kamwe? Toa maoni katika comment na tutakuja kuyasoma.